Jiggers. Tunajua jiggers, eh? Kwa Kiswahili inaitwa funza, kwa Kichinese inaitwa dutu. That's the thing. Sehemu fulani pale imetoka. Familia inaitwa ya dutu. Jiggers. Jiggers zinaletwa na mazingira ambayo sio bora, chafu, ufukara pengine. Hivyo basi hii familia nilitaka kujua, ni zamani, lakini ningetaka mimi kujua nini kilitendeka. Inaitwa ya jiggers kwa sababu obviously tutajua kulikuwa na uchafu pale. Hawa wazazi wawili, kijana na msichana, walishikana na wakaweza kuanza familia yao katika mazingira ya nyumba ile ya matope. Kulikuwa na jiggers na watu wote wanajua hiyo ni jiggers. Watu wakaongea sana, lakini maongeo hawa ni wanadamu, lakini Mungu anasema nini? Hapo ndipo tupo, anasema nini? Hivyo basi hapa hii familia wakabarikiwa na watoto watatu. Watoto wanajulikana kwa shule, wametoka katika familia ya jiggers. Wazazi wale wengine familia tofauti wangeambia watoto wao muende katika hiyo shule, lakini msicheze na watoto wale, kwa sababu sitaki mniletee jiggers jioni hapa Ndutu. Hivyo watoto wote walijua hao watoto hatuwezi tukacheza nao, hatuwezi tukaandamana nao katika shule, hatuwezi tukakaa katika kiti kimoja katika shule, kwa sababu wazazi wetu na sisi tunaogopa jiggers. Ikawa vile hawezi wakacheza na watoto wengine nje, wanawatoroka, ni kama wameona kitu kingine, kwa sababu hawataki jiggers. Wazazi hawa ndio hao, yule mama hawezi akaingiana na wamama wale wengine kwa sababu hawataki jiggers. Mama angeketi kwake kwa nyumba. Huyu baba naye angeenda baraza na wazee, kwa sababu alikuwa anasema hata pahali amepitia anaenda kimwaga jiggers. Hivyo basi ikawa vile. Lakini Mungu ni nani? Hekima ikakujia hii familia. Huyu baba akajua, mimi sina watoto wengine ambayo Mungu amenipa kama kipaji kutoka kwake isipokuwa hawa wanatengwa wa jiggers. Na mimi sina bibi mwingine ambaye ni mpenzi wangu, mpendwa wangu kama huyu wa jiggers. Hiyo ni hekima ya Mungu, kumaanisha maono ya Mungu imeingia maono ya huyu mzee, na huyu mzee amekuwa na macho ya kimungu, amekuwa na upendo wa kimungu. Yeye haoni watoto wengine wazuri kuliko hawa na bibi mwingine, kumaanisha kama hawa watoto ni kipaji kutoka kwa Mungu na huyu mama ni kipaji kutoka kwa Mungu, basi hata hizi jiggers ni kipaji kutoka kwa Mungu. God is good. Lakini kwa wanadamu hii ni laana, hii ni sauti ya kutojiweza. Yule mama naye akawa na hekima na uso wa Mungu na moyo wa Mungu kumpenda huyu mzee vile alivyo. Muongee, lakini mimi sijui mwingine isipokuwa huyu, sijui watoto wengine ni hawa. Akawa na maono ya kimungu na Mungu akawa pale, akachukua ushukani, naye akajua sina bwana mwingine isipokuwa huyu na watoto hawa. Na kweli kama ni vipaji kutoka kwa Mwenyezi Mungu, hata hizi jiggers ni kipaji kutoka kwake. Watoto wakawa na hekima ile, hatuna wazazi wengine. Nobody can replace this parent. And nobody can teach us these parents, kwa sababu hawa ni wazazi wetu. Wakawapenda sana, wakawaheshimu sana, wakawanyenyekea sana, hivi kwamba ikawa ni familia ambayo ina uso, ina maono ya kimungu. Wanasali pamoja, wanaomba kila wakati, wako na rosari wote, kwa sababu hawa ni watu wa Mungu. God is good. Lakini watu wa nje wanasema tofauti na watu wa Mungu. Waisraeli wakati walipokuwa wakipita hata mto ule, hata mamba wenyewe waliwamezea mate, hawangewagusa kwa sababu hawa watu wa Mungu.
God is good. Farao waliwakimbisha na mafarasi, hawa watu wanatembea na miguu, hawangewagusa kwa sababu hawa ni watu wa Mungu. Hawako na chakula, lakini walikula na wakashiba kwa sababu hawa ni watu wa Mungu. Wakaendeshwa na ndimi za moto usiku na wingu siku ya wakati wa mchana, wasipotee kwa sababu hawa ni watu wa Mungu. Nani ataweza waguza watu wa Mungu? God is good. Hakuna, kwa sababu Mungu amechukua ushukani tayari. Let us go back to our village. Hii familia ya Tutu, wazazi wamesimama imara na matumaini, wanaona Mungu. Unawatusi, wanasikia vile mnaongea, wanaona Mungu. Wazazi na watoto. Huyu kijana John hangeenda kucheza na wengine kwa sababu anadharauliwa, atamwaga tutu jigas. Kwa hivyo yeye alibaki darasani akifanya assignment ya hesabu, ya Kiswahili, ya Kiingereza. He utilized the opportunity that was created in quotes by the bad ones. Badala ya kuwa nje, akawa darasani anafanya kazi za mwalimu. Badala ya kwenda nje, akawa darasani, akawa mwerevu kuliko wale wako nje. Ikawa sasa huyu kijana amepita vizuri from our village. Akaenda high school, akapita vizuri, akaenda university. Kumaliza akapata kazi nzuri. I think was the first graduate in our village. Na akaandikwa Kenya Power. Hiyo ingine ni story. Hapa ndio nataka tuweze kuelewana vile anakuja wakati wa Christmas kwetu kutembelea wazazi wake. God is good. Kutembelea wazazi wake. Yeye anakuja na helikopta inatua katika ile shule ambapo iko karibu na sisi. Na kabla haijatua inapita kijiji chote ili watu wote waangalie juu na wajue kuna Mungu mbinguni kwa Ngai matuini. God is good. Inatua vizuri. Watu wote wanatoka nje, wanaanza kuangalia ni nini hii kipya kimekuja kuweza kutua katika ile uwanja. Ottoman hawezi akakubali yeyote kuingia pale. Hivyo basi sisi sote tuko katika ua. Unaona Thuo pale anafungua bao waya aweze kuangalia nani anatoka na nani anaingia. Hapa ni Mama John na Baba John. Wazee wanatoka katika nyumba yao kwa bakora, wanaenda wakiingia pale. Oh, ni Baba John. Yes. Wale wa Jiggers. Oh, wanaingia wapi? Helicopter. Helicopter ya Jiggers. Jiggers zimepata vipawa. Disemba. Wakati huo ndio watu wanaanika ngano kwa mabati ili ikauke, watu wakule chapo. Mahindi wakati ndio inakongolewa kuthandura ili ianikwe kwa mabati ikauke, watu wakule nini? Ugali. Wakati huo ndio nguo zimeanikwa kwa laini mpya, zimeoshwa vizuri ili watu wapate ya kuvaa Christmas. Hii helikopta lazima itapaa. Wameingia ndani, inapanda upepo na vumbi mingi, ile ngano yote na mahindi inaanguka chini. Nao kuku na mbuzi wanatoka wakisema Bwana asifiwe, kwa sababu Mungu wetu umekuja kwa wakati wake. Na huo ukija mara nyingi, kwa sababu isipokuwa ni wewe, hii ngano hatungekula, hii mahindi hatungekula. Nguo zote zinapeperushwa zinaenda kwa neighbors. Baada ya hawa kuondoka, mnaenda kwa neighbors kuulizana, unaona nguo yako, umepata nguo yako. Inakuwa sasa ni fujo. God is good. Wakati huo imezunguka vumbi na nguo, kuku kelele, mbuzi kelele, wote wanashangilia, wengine wanalia, wengine wanamtukuza Mungu kama mbuzi na kuku. Wanaenda Nairobi, wanafanyia shopping, wakirudi helikopta inasikika ikiwa pipeline. Watu wote wanasema tokeni.
Nje, muangalie nini kiko nje, tondu andũ aya matongire matũre matũthĩnagia. Hiyo ni Kichinese, kwa sababu hao watu Mungu amewabariki ili waweze kuwa wanafanya nini? Wanatusumbua. Ni Mungu anataka muone jiggers ikipaa mbinguni. Wanarudi tena, inakuja pale. Nao kuku na mbuzi wameangalia juu. Lazima mtambue kwĩ Ngai matu-inĩ, kuna Mungu matu-inĩ. Na watu wote wanatambua vile inapaa, kila mtu, kuku na mbuzi. You cannot hide it. There is something funny in this village. Inatua tena na yule mama pengine John pale na yule mzee Baba John, wakati anaona vile kuna hangaika, watu wanahangaika, pengine huyu mama ni mwimbaji, anasema akisema atakubariki. Wacheni tuimbie Mungu. Kwani wimbo zangu zilichukuliwa? Kwani ngano yangu ilianguka?
Akisema atakubariki,